Hali gani wasikilizaji wetu? Natumai mzi wazima mithili ya ngarangi za mvule. Zifuatazo ni taarifa za habari kutoka idhaa ya Fichua 101.1 FM, mkisomewa nasi Purity na Sambu.
Lorin Nekesa.
Nami Denzel Hassan. Kabla ya kusagasaga yaliyomo hivi hapa vianza kudini.
Watahiniwa wa KCPE na KPSEA wanatarajiwa kuanza mtihani wao tarehe 30 mwezi huu.
Rais William Ruto ametoa hakikisho kuwa mitihani itafanywa licha ya mvua ya El Nino.
Shule ya Deco Academy yasherehekea siku ya mahafala shuleni.
Wanafunzi waonyesha ushujaa wao wa vipaji ainati jukwani.
Meneja na mkurugenzi wa shule ya Deco wasihi wazazi kukamilisha karo yao.
Mwisho, wanafunzi wahimizwa kutilia nidhamu kwenye msimu huu wa likizo ya Disemba.
Habari za kina.
Watahiniwa wa KCPE na KPSEA wanatarajiwa kufanya mtihani wao tarehe 30 mwezi huu.
Kwa taarifa za kina, tumpashe mwanahabari wetu Bisharo.
Naam, kwa jumla ya watahiniwa takribani milioni 2.5 wanatarajiwa kufanya mtihani huu utakaoanza mwishoni mwa mwezi huu. Akisema hayo, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewahakikishia walimu, wanafunzi na washikadau wengine kuwa usalama umeweka ili kuzuia mipenyo yoyote ya wizi. Uhakiki huu ulikomolewa na mhakiki wa mtaala katika kaunti ndogo ya Kiminini, Madam Rose Odoyo. Odoyo aliwahakikishia walimu wakuu kuwa kila mtahiniwa aliyesajiliwa ataufanya mtihani ili kumaki safari chana ya maisha yake. Si walisema kuwa elimu ndiyo fimbo ya uchochole? Nikiripotia idhaa ya Fichua 101.1 FM kutoka ofisi ya elimu ya CSO B Rose Odoyo, kaunti ndogo ya Kiminini, mie Hadija Sharon, wenye pesa wakisalia kuniita jiwe la almasi.
Shukran Bi Almasi. Ama kweli elimu ni bahari isiyoisha zingo. Shukrani jaziwa jiwe la almasi kutoka kwenye meza ya Fichua FM. Tunawatakia lolote la heri watahiniwa wetu. Tukisalia kwenye upeo wa mitihani ni kuwa Rais William Ruto ametoa hakikisho kuwa mitihani itafanywa licha ya mvua ya El Nino. Kwa habari zaidi, tumpishe Maua Jozi, mwanaripota wetu wa masuala ya hali ya anga.
Naam, akisema hayo kwenye kongamano la jopo la majanga nchini, Rais Ruto aliwahakikishia watahiniwa walioko kwenye sehemu zinazoathirika na El Nino kuwa mikakati kabambe imewekwa ili kuzuia ucheleweshaji wa mtihani. Akitaja maeneo husika kama vile Budalangi, Nairobi, Nyando, Turkana na maeneo mengine. Rais Ruto amesema kuwa baadhi ya ndege zimetengwa ili kurahisisha kazi hiyo. Nikiripotia idhaa ya Fichua FM, jina langu ni Florence Washuma, wakwetu wakisalia kuniita Maua Jozi.
Shukran Maua Jozi. Sherehe za mahafala katika shule ya Deco Academy zilitikisa anga huku nzi akishindwa pa kutoka. Mwanahabari wetu Mwinyi bin Makali wa masuala ya sanaa na burudani ana mengi ya kutujuza.
Naam, siku ya ndovu kumla mwanaye ilisheheni paruanja kwenye himaya ya shule binafsi ya Deco. Hii leo kwenye sherehe za mahafala wanafunzi wa gredi ya tatu na chekechea ya pili maarufu PP2 wakipigia mhuri sherehe hizo, wageni rasmi Bi Rose Odoyo na Jackson Aya waliwapongeza walimu kwa juhudi zao za mtu zilizowapelekea watoto hao kufuzu. Wakikadiria safari ndefu ya malezi hayo, Bi Rose Odoyo na Jackson Aya waliwaomba wazazi kujitolea mhanga ili kuikuza elimu ya wanao katika siku za halafu. Nikiripotia idhaa ya Fichua FM kutoka ofisi kuu ya mwalimu mkuu, naitwa Lumbasi Victor, japo wenye pesa akaniita Mwinyi bin Makali.
Shukran. Tukisalia kwenye uchanja huo, wanafunzi walionyesha ushujaa wao kwenye burudani ainati. Kwa habari tendeti, tumpate ripota wetu Mwanga Tosha.
Naam.
Kama ilivyo desturi ya mtaala wa umilisi maarufu CBC, wanafunzi kutoka vitengo mbalimbali hawakuchelea kuonyesha uguji wao kwenye tamasha ainati zikiwemo mashairi, densi, michongo ya mafumbo, sarakasi maarufu, gymnastic na nyingine nyingi. Akiwaomba wazazi watilie mkazo talanta hizi, mwalimu mkuu Joseph Simiyu aliongezea kuwa michezo hiyo huwasaidia watoto kujenga mihimili kabambe ya afya zao. Nikiripotia idhaa ya Fichua FM kutoka ukumbi wa sanaa, naitwa Nelima Magdali maarufu Mwanga Tosha.
Asante Mwangatosha. Mpeni Kaisari kilicho chake. Hayo si maneno yangu ila kauli ya meneja na mkurugenzi wa shule ya Deco Academy. Kwa ufafanuzi zaidi, tumpate ripota wetu Sara Omalo.
Naam, hiyo ilikuwa siku ya kauli nyoofu ya meneja wa shule hii Bi Pamela Aundo akiwaelekezea wazazi ambao hawajakamilisha karo ya wanao. Nikinukuu kauli yake: jamani mzazi, mwanao ale, acheze, asome, aoge, alale na amke ilhali hajalipia chochote. Huu ni ungwana? Je, nitawezaje kulipia vyakula, nyenzo za kufunza, mishahara na mahitaji mengine? Je, ongezea kauli hiyo, mkurugenzi Bwana Dismas Oundo aliwarahi wazazi kuwajibikia wajibu wao. Nikiripotia idhaa ya Fichua FM kutoka makao makuu ya idara ya Deco, naitwa Sara Wamalwa, ukipenda ishara tosha.
Wahimizwa kutilia mkazo nidhamu kwenye msimu huu wa likizo ya Disemba. Ripota wetu Ann Serete ana mengi ya kutuarifu.
Naam, mwezi wa Disemba hukumbwa na matukio ainati yanayowaathiri wanafunzi nyumbani. Akisema hayo, mhazili wa elimu katika dayosisi ya kanisa la ACK Jackson Aya amewaonya wazazi kutowapa wanao uhuru wa kupindukia. Hata hivyo, Aya amewarai kuwa wazazi kuwanunulia vitabu vya likizo ili kuimarisha daraja lao la masomo nyumbani. Nikiripotia idhaa ya Fichua kutoka makao makuu ya kanisa la ACK, naitwa Ann Bilha Serete. Wasomi kama vile Rose Odoyo na Jackson Aya wakiniita Hekima bin Busara.
Shukran. Leo kwenye makala ya Mwanga ya Fichua kunani?
Je, unajua kuwa fisi ni mnyama pekee duniani mwenye sura 7 za wanyama tofauti? Je, unajua kuwa fisi ni mnyama pekee duniani mwenye sura za wanyama tofauti? Ni Techachu wa Mwanga, Purity na Maromi, sayansi inayotamba.
Shukran sayansi inayotamba. Kabla ya kutamatisha taarifa zetu na kusihi ewe mzazi umpigie kura mhariri wetu pia mwandishi wa taarifa zetu Kaka Fred aliyeorodheshwa kwenye tuzo la Roach Awards mwaka wa 2023. Ili kumpigia kura yako, bonyeza nyota 43 nyota 83 nyota 733 hashtag, kisha weka kodi 432501. Unaweza kupiga ya zaidi mara moja. Weka idadi ya kura unazotaka kupiga. Pamoja tuilete tuzo hii nyumbani.
Mwisho wa taarifa zetu kutoka idhaa ya Fichua 101.1 FM. Tumekuwa wako Lorin Nekesa,
Purity na Sambu,
Nami ya Saba Denzel.
Tunakutakia heri njema za Krismasi na mwaka wenye fanaka. Tukikuacha kwa msemo kuwa unene wa mtu ni bidii yake, ufupi na urefu ni majaliwa ya Mungu. Asante.